Wapi mwanangu, wewe unafikiri mimi nilikuwa na baba.
Kumbe ni
Bwana Yesu. Na mtoto yule nilikuwa na chat chat naye sasa nimenogewa.
Nani?
Anadai kanimisi mwenyewe.
Nani?
Si Nino?
Nino.
Eh, Nino White.
Wakumise?
Eh, kanimisi rafiki yangu ah. Analialia, mimi nikampotezea tu. Unajua?
Nino.
Nino mimi yule si nilichapaga kitambo, kwani wewe hujui? Nilishapiga kitambo afu nikawa namuona mazingira yake kama ana afya hivi, mgonjwa mgonjwa sana, ikabidi ala sana, nimebutua sana.
Kumbe amepiga yule. Yule amewaka yule. Amewaka yule. Wapi sasa ana ukimwi yule. Yule alitembeaga na Molento na Molento si alikufa na ukimwi. Sasa nani asijua kama Molento alikuwa na ukimwi? Molento kilichomuondoa ni ukimwi, na yule ndo ana ukimwi, ndio kilichomkuta.
Wewe Nino ana ukimwi huyo?
Ndio, sasa kumbe unafikiri vipi? Yule ana ukimwi. Na yule ukimwi wake kwa sababu gani? Ukiachana hata na kutembea na Molento, yule sasa alitembea na Fazaji, na Fazaji si mtu wa magari makubwa yule.
Ah.
Sasa yule, sasa hapo ndio haijaeleweka sasa. Aliyempa Molento au yule Fazaji? Sababu wote wale kwa wamewaka. Ai bwana, sasa hapo ndio inapokuwa noma hapo mwanangu, unakuwa ushawaka sasa.
Sasa unasikia? Achana na hiyo habari. Kwa hiyo vipi? Tunaingia ground kule juu au?
Wapi juu kule nini?
Eh, juu kule.
Juu. Na yule kweli atakuwa amewaka. Hapo sasa ninakumbuka yule kweli atakuwa amewaka. Kutokana na nini? Hata sasa hivi tunaona mazingira yake. Umeona sasa hivi mazingira yake. Kawa mnyonge. Na watu ukimwi ndo wanapokuaga. Yule kweli sasa hivi sasa hapa yaani hapo ndo nakuja kupata majibu, yule atakuwa kweli amewaka. Kweli. Yule amewaka.
Sawa. Alafu umesikia?
Bwana.
Umesikia sasa? Mimi hapa asubuhi poti kanaambia leo kutakuwa kuna mechi watoto wa mashariki wanacheza. Wewe tuingie juu. Twende juu bwana huko. Mbona story nyingi?
Ujue kinachofanya nikumbuke kitu gani? Kinachofanya nikumbuke. Hata nani alikuwa anasema hivyo hivyo Ndumila. Ndumila alikuwa anasema hivyo. Ndumila unajua kuna siku alisema, mbona yule kama simuelewi elewi. Anakohoa sana. Nikaambia huyu atakuwa, si unajua mamake mtu wa miogo miogo labda moshi. Bwana, sasa hivi tunapata picha. Yule kawaka. Mwanangu hapo kacheki afya. Yule kawaka. Na wewe ndio uliburuza sana. Wewe uliburuza sana.
Eh.
Hiyo unao. Hiyo unao. Hiyo na wewe sio mtu wa makinga kinga, hiyo mwanangu unao. Sema wewe
Sema baridi tupitie basi dukani hivi kwa mangi nikachukua hata sigara pale ya kuingia.
watu wenye ukimwi wanatakiwa kuvuta sigara. Yaani umesikia watu wenye ukimwi kuna vitu wanatakiwa maziwa kwa ajili ya kutengeneza virutubisho, mboga za majani ndio vitu ambavyo wanatakiwa kutumia. Unaelewa? Yaani hapo hutakiwi kuvuta sigara. Ukivuta sigara ndio unasababisha TB. Sababu ukiwa na ukimwi TB rahisi kupata kifua kikuu.
Kwa hiyo tunaingia ground kule juu au tunaingia huku chini?
Alafu hata nani acheke chini. Ngoja hapo.
Eh bwana, mimi naingia ndani nanga bwana. Toki.
Haya. Watu wenye ukimwi wanakuwa na hasira hivyo hivyo. Yes.